Tagwai Zindo Manda Magaveri Nigamvedi everybody.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Unajua bwana, baada ya Alikiba kuachia hii ngoma watu wamezidi kutoa mapovu yao kwamba Alikiba ni msanii ambaye sio mbunifu sana kwenye utoaji wa nyimbo.
Ndio. Kwenye utoaji wa nyimbo.
Na ukiangalia Tanzania kuna wasanii wakubwa wawili tu ambao wanatajwa, Diamond na Alikiba.
Kwanza ikumbukwe kwamba unajua hawa wasanii wawili Diamond na Alikiba ni watu wawili ambao wanafanya mziki, lakini mziki wao kidogo unakuwa na maudhui ya tofauti tofauti. Lakini pia mashabiki wengi nimeona kwamba wameizungumzia sana hii ngoma ya jana ambayo huyu msanii Alikiba ameitoa, kwamba imeonekana kwamba hii ngoma imefanana fanana sana na ile ngoma ya Jeje, na ndio maana tumeona kwamba mashabiki wengi wamekuwa wakimimina comment zao pale wakilalamikia sana kwamba msanii Alikiba ameamua kufata nyayo za msanii mwenzake Diamond, kwamba huenda sasa ameona kwamba msanii Diamond akinufaika sana kwenye soko lake la muziki wa kizazi kipya.
Alikiba, King Kiba. Ya Jeje ya Diamond Platnumz. Yeah. Yeah. Kinufaika sana. Yeah.
Lakini pia
Komenti yako ni muhimu sana hapo chini. Comment, like, share, subscribe ili mambo yaweze kwenda sawa. Komenti yako ni muhimu sana hapo chini.
kuhusiana na hii ngoma yake mpya ya Alikiba So Hot ambayo ina trend kwa sasa hivi mitandaoni.
Ngoma ya Alikiba ya So Hot. Kwa mfanano mkubwa sana na ile Jeje ya Diamond.
Ndio Alikiba pia huenda labda akawa ametafuta bifu jingine. Lakini pia kwa mimi ninavyofahamu kwamba unajua Alikiba ni msanii mkubwa sana na hajawahi kuwa na skendo yoyote mbaya tofauti na msanii mwenzake Diamond. Diamond tumeona kwamba Alikiba hata kwenye swala la mahusiano Alikiba amekuwa msiri sana. Lakini tumeona kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye
Anachezea warembo wengi sana.
anachezea sana warembo wengi na kuwabwaga. Lakini pia tumeona kwamba mashabiki wengi wameijadili sana ngoma ya jana ambayo inaenda kwa jina la So Hot.
Yeah. So Hot. Yeah.
Hii So Hot kidogo imeonekana kwamba yule mrembo ambaye alionekana kwenye ile video queen ya msanii mwenzake Diamond kidogo imewachanganya sana mashabiki.
Hii ngoma ya Alikiba imefuata nyayo zile zile za Jeje ya Diamond Platnumz. Sasa imechanganya mashabiki kama mkanganyiko hapa katikati, na ukiangalia Alikiba na Diamond maelewano yao ni madogo sana, na hii inaweza ikapelekea wakaingia tena katika mtafaruku mkubwa sana, kwa sababu yani Alikiba
Ndio. Mi nadhani hawezi wakaingia kwenye mtafaruko kwa sababu
lakini Alikiba mbona kama kaingia vile, yani kaingia mzima mzima, yani kama jamaa kaenda kanyaga waya hivi.
lakini kwamba ikumbuke, unajua hata Alikiba, King Kiba, mara nyingi mimi nimekuwa nikimfuatilia kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Amewahi kuweka wazi kwamba yeye hana bifu na msanii mwenzake Diamond.
Diamond. Yeah.
Na ndio maana unakuta kwamba hata ngoma za kama unakumbuka mwaka 2012 tuliona wakati msanii wa WCB Diamond Platnumz kwenye studio yake ya Wasafi pale Sinza aliwahi kuonyesha wasanii
Yeah, picha za wasanii mbalimbali.
picha za wasanii mbalimbali wakiwemo wasanii wa Marekani na wasanii wa Tanzania, wa Nigeria, South Africa na Kenya, Rwanda, Uganda, kwamba picha zao zote ziko pale.
Nigeria, South Africa. Kwamba picha zao.
Kuna picha za mpaka kina marehemu Tupac ziko pale, kuna picha za kina Professor J ziko pale, na msanii Alikiba ziko pale.
Yani,
Kwa hiyo wasanii hawa ni kwamba hawajawahi kuweka bifu kwamba wao labda wana ugomvi. Ndio maana hata mara kwa mara wewe mwenyewe unaona ngoma nyingi sana za Alikiba zimekuwa zikichezwa sana pale kwenye TV ya Wasafi. Na hii ngoma ya So Hot ya msanii Alikiba, hii ngoma inaweza kagongwa leo zaidi ya mara 5 pale Wasafi FM 88.9, kwa sababu wasanii hawa hawajawahi kuweka wazi kwamba wana ugomvi.
Kwa hii. Ya ugomvi wao.
Lakini wasanii hawa, mi kitu ambacho ninawakubali ni wasanii ambao wamejizolea mashabiki wengi hapa nchini Tanzania, hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na mashabiki ndo mara nyingi huwa wanawagombanisha sana hawa wasanii, kuwatengenezea bifu waonekane wana bifu, ili wao waweze kuongeza juhudi ya Kutoa vichupa.
Wasanii. Lakini bwana, mimi nimepitia baadhi ya maoni ya mashabiki ambao wanafuatia muziki wa Bongo Flava baada ya huyu msanii Alikiba kuachia ngoma yake hii ya So Hot.
Ndio. Ndio.
Watu wanakuambia bwana Alikiba umeamua kufata nyayo za Diamond Platnumz kwa sababu Diamond ni msanii pekee ambaye anapiga viewers wengi sana na yani inamaanisha kwamba jamaa ana watazamaji wengi sana.
Ndio.
Sasa Alikiba baada ya kutoa ngoma mbili, ile ya Dodo na hii mpya ya So Hot ya jana, naye ameanza kupiga viewers wengi sana, na ukiangalia Tanzania msanii pekee ambaye alikuwa anapiga viewers alikuwa ni Diamond Platnumz.
Ndio. Ndio.
Diamond bwana akiachia ngoma yake mzee baba, ngoma inatembea yani wiki tu mzee viewers milioni 3.
Ndio. Inatembea, lakini niliona pia hata hii ngoma ya msanii Alikiba ile ya Dodo, ile ngoma nadhani iliweza kumuingizia viewers wengi kwa muda, nasikia kwa muda kama siku 3 ilishakuwa imegonga viewers karibia milioni 2, kitu kama hicho.
Ile ya Dodo. Lakini ile ngoma iliingiza viewers kwa sababu aliyetumika mle unamfahamu ni nani? Aliyetumika mle ndani Video Queen.
Ni Video Queen alikuwa ni mke wa Diamond.
Yule mrembo ambaye alishawahi kuzaa na Diamond.
Ni mzazi mwenzake na Diamond, Hamisa Mobeto.
Sasa watu walijiuliza bwana, sasa watu bwana walijiuliza Alikiba umeamua kumtumia Video Queen Hamisa Mobeto kwenye ngoma yako ya Dodo, na ukumbuke kwamba Diamond kazaa naye huyo mrembo, na hapo bwana kuna mtoto hapo.
Ndio.
Sasa Alikiba unaweza ukaenda unaweza ukaitwa baba mdogo hapo bwana. Bwana
Hapana. Mimi niliona kwamba hata ile siku ambayo msanii Alikiba alikuwa pale akitambulisha ngoma yake ile ya Dodo pale East Africa TV, aliweka wazi kwamba yeye na Diamond hawana bifu, na hata Hamisa Mobeto naye aliweka wazi kwamba kabla hajaenda kuwa video queen wa Alikiba, aliweza kuwasiliana na mzazi mwenzake Diamond kwamba yeye anataka kwenda kufanya video queen kwenye ile ngoma ya Dodo ya Alikiba.
Yeah.
Na nasikia Diamond mwenyewe aliweza kukiri hata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hata kwenye vyombo mbalimbali vya habari kwamba kweli yeye mzazi mwenzake alimuomba ruhusa na yeye
Akawa video queen.
akamruhusu bila tatizo, kwamba unachoangalia wewe ni maslahi, kwamba wewe nenda tu
Yeah, lakini
kamfanyie kwamba ili kutengeneza mzani wa kwenye huu mziki wetu wa Bongo Flava. Kwamba unajua Diamond ni msanii mkubwa, na Diamond ni msanii ambaye inasemekana kwamba ni msanii ambaye hana kiburi. Na ni msanii ambaye amekuwa akikubalika sana. Unajua kwenye jambo la lolote lile la unalolifanya kwamba wataalamu wa mambo wanasema kwamba unatakiwa ujishushe. Lakini mara nyingi tumeona wasanii wengi ambao huwa wanavimba kichwa, mara nyingi kwenye game huwa wanapotea mazima.
Kwa hiyo hapa sasa Alikiba amekuja na hii ngoma ya So Hot ambayo sasa inafanana kabisa na Diamond, na maana jamaa anajishusha ama vipi? Maana mzee hapa nimeona umeongea kwamba kujishusha.
Kujishusha. Unajua kujishusha maana yake ni kuwa mdogo.
Maana yake jamaa sasa anataka awe mdogo ili wamalize bifu kabisa.
Kuwa mdogo. Anataka kuwa mdogo ili kuweka, unajua kwanza wale ni watu ambao wametoka mkoa mmoja Kigoma. Kwa hiyo unajua mara nyingi sana watu mnapokuwa labda mmetoka sehemu moja, mara nyingi mnatakiwa kuishi kwa upendo, kwa sababu kuna leo na kesho mnaweza mkakutana kwenye gari mnasafiri, au mkakutana kwenye ndege wote mnasafiri, mkashindwa hata kupeana hai kwa sababu tu ya mashabiki.
Kwa upendo.
Na unajua mashabiki ndio wamekuwa wakiwagombanisha sana wawili hawa, ingawa wao wenyewe hawajawahi kuweka bifu, kwamba hawajawahi kuzungumzia kwamba labda wao wana bifu, lakini mara nyingi nimewahi kuwasikia wakisema kwamba labda, yani wakisema kwamba wao bifu lao kubwa lipo tu kwenye soko la muziki. Kwa hiyo ina maana wao wametengeneza tu bifu la kwenye soko la muziki. Kwa mfano hata ukiangalia kwenye ile ngoma ya Kigoma All Star, ile ngoma iliweza kuimbwa na wasanii wa kutoka Kigoma tu peke yao, ambao Alikiba alikuwemo, Diamond alikuwepo, akina Baba Levo alikuwemo, wasanii mbalimbali wa Kigoma alikuwemo, kama akina Queen Darleen, akina Banana Ali Zolo.
Wakina Queen Darleen wao walikuwemo, akina
Tuliona wasanii wengi wakitiririka wakimwaga mistari yao mle. Tuliona akina Linex, Sunday Mjeda walikuwemo. Lakini kwa hii ngoma ambayo imetoka jana, Hii kidogo ndo naona kama mashabiki wengi wameonekana kwamba wakiipigia chapuo sana kwamba hii ngoma imeonekana kama imefanana na ile ngoma ya Diamond Jeje.
Mm. Maana sasa hivi Alikiba anatengeneza hela kupitia mgongo wa Diamond bwana.
Lolote bwana kwenye kazi yoyote ile unayoifanya linaweza likatokea, lakini
Kwa sababu unaweza ukashangaa labda wewe muziki wako ulidrop, sasa unaamua kutembelea mgongo wa fulani bwana, ili na wewe kidogo jina liendelee kukaa juu juu pale namba moja, trending.
hapana. Unajua ndio maana kama nilivyokuambia kwamba hawa wasanii wawili ni kwamba wametoka mkoa mmoja.
Mm.
Kwa hiyo ina maana ni watu ambao wameamua kubebana kimziki na kuweza kusaidia kwa mashabiki mbalimbali ili kuweza kuondoa tofauti zao ambazo zilikuwepo huko nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kwamba unajua, kwanza ikumbukwe kwamba Alikiba nadhani ameamua kusoma alama za nyakati na ameangalia soko la mziki namna linavyoenda, akaona kwamba kwa nini tusiweke tofauti zetu na mdogo wangu ili nami niweze kutumia watu wake wa karibu.
Mm. Mm.
Unajua inawezekana kwamba watu wake wa karibu na Diamond ndio wana nyota kubwa sana. Wana nyota kubwa sana.
Ndio maana Alikiba anatembea nao kwenye ngoma zao.
Ndio maana Alikiba anatembea nao kwa sababu wale video queen wa Alikiba, video queen wa Diamond, inawezekana ndo wamekuwa kivutio sana kwenye ngoma nyingi za Diamond. Ndio maana hata kwenye hii ngoma ya Karantini kama uliona kwamba Zuchu alisheki
Nicki Minaj.
kama Nicki Minaj. Kwa hiyo tutarajie, unaweza kushangaa ngoma inayokuja ya Alikiba akaja akamtumia Zuchu bwana.
Mm. Zuchu kama video queen mle ndani.
Kama video queen mle ndani, kwa sababu hawa watu ni kwamba wameamua sasa kuweka bifu lao pembeni.
Eh, pembeni
Kwa hiyo nafikiri hii ngoma nafikiri kwa huu ujio wa hii ngoma mpya ya Alikiba huenda imekuja kuweka, yani imekuja kuondoa, imekuja kufuta kabisa bifu, kwa sababu Alikiba ameonyesha wazi kabisa kwamba ameamua sasa kuweka tofauti zao pembeni
Alikiba. Mm. Mm.
ili kufuta bifu lao. Ndio maana Alikiba sasa hivi anatumia watu wake wa karibu na Diamond ili kuweza kupush mziki wake ambao ulikuwa umedrop.
Diamond. Yeah. Mm.
Kwa sababu kuna kipindi fulani niliwahi kushuhudia kwamba Diamond aliweza kukiri kwamba ana mpango wa kutoa ngoma mpya ambao atamshirikisha kaka yake Alikiba.
Kumshirikisha Alikiba. Yeah.
Kwa sababu Diamond na Alikiba ni mtu na mdogo wake wale.
Mm.
Watu si wametoka kijiji kimoja, wametoka mkoa mmoja Kigoma. Kwa hiyo ina maana wale ni mtu na kaka yake wale.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo sasa nafikiri ujio unaokuja ni Alikiba na Diamond watafanya collabo kubwa sana ili ambayo itaweza kuwaunganisha mashabiki wa Alikiba na Diamond waweze kuwa kitu kimoja.
Mm. Kubwa sana na ambayo itaweza, yeah. Sasa hivi Alikiba anajizolea umaarufu kupitia mgongo wa Diamond bwana, kwa sababu nyayo ni zile zile mzee.
Nyayo ni zile zile na kama ulivyoona kwamba yule video queen bwana ameshekisheki sana.
Mm. Video Queen bwana, miondoko Eh,
Ameshekisheki sana ile miondoko ile kidogo. Bwana yule video queen ni wa Tanzania hapa kweli kweli?
yeah. Bwana yule video queen bwana inavyoonekana ni wa hapa hapa Bongo kwa sababu
Hapana, yule anaonekana yule video queen yule sio wa hapa.
mbele nini?
Yule huenda labda wa mbele yule.
Eh?
Kama sio Kenya atakuwa wa South.
Eh. Mm.
Kama sio South atakuwa mbele Marekani.
Nimeona pale yule video queen wakati ile miondoko nimeona Alikiba kama anampiga jicho hivi.
Afu yule video queen bwana na shape ule.
Na shape nzuri.
Yule huenda labda akawa anatoka na hao wasanii bwana.
Kwa sababu ukiangalia watu wanasemaga bwana wasanii siku zote wakishamaliza ngoma zao kushuti nini waende kusaini ukafungue ukurasa.
Maana lazima kwanza
Ndio mambo ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiyafanya hayo mambo.
Bwana, yani haya mambo bwana.
Lakini vipi sasa ile ngoma ya Alikiba ya So Hot na Jeje ya Diamond, kwa sababu mfanano ni mkubwa sana. Ipi kali? Hebu malizia hapo kwa
Bwana, hizi ngoma bwana mimi naona zote ziko sawa.
Eh.
Yani hizi ngoma bwana ni 50 kwa 50. Kwa sababu japo kidogo ile ngoma ya Jeje, Diamond aliua sana bwana.
Mm. Aliua sana mle ndani.
Aliua sana mle ndani, lakini kidogo hii ya Alikiba nayo ni nzuri, lakini hii mimi naona bwana ngoma kali bwana ni ya Diamond.
Eh.
Ya Jeje.
Ya Diamond. Kwa hiyo hii ya So Hot ya Alikiba inasubiri.
Hii ya Alikiba hii ya hot ya so hot hii ya Alikiba hii. Naona kidogo ile ngoma ya Jeje, hii ngoma ya Jeje bwana iko juu. Ile ngoma ya Jeje iko juu. Lakini
Komenti yako ni muhimu sana hapo chini. Comment, like, share, subscribe ili mambo yaweze kwenda sawa. Komenti yako ni muhimu sana hapo chini, like, share, subscribe ili mambo yaweze kwenda sawa.
Gwanta gwai zindo manda magaveri nigamveri everybody.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.